Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin abil Qasim al amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari a'adana Allah minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Kitabu al-i'tikafi, chuo cha itikafu. Huwa lughatan luzumu shay'i walau sharran. Itikafu katika lugha ya Kiarabu ni kunasibiana na kitu, japo kitu kile ni cha shari, kwa mtu ashikana kashikilia kile kitu anacho, Washaran katika sheria. Imeandika nini katika kitabu chenu? Jalil Falili. Washaran kaandika nini?
وشرعا
Haya, kani washaran na shar'an.
وشرعا
Alafu kaandika nini? Kuna kitu neno mbele.
مكث مكث.
Kuna the, iko the au sio? Chabangu imefutika kama kuna sini na kafu. Chapa imeshughulisha, najua kama makthun wala makthun au mukthun, makthun makhsusun, kukaa kunakuwa kunahusishwa ala wajhin makhsusin, juu ya njia ilikuwa makhsus, sio atakayo yote tu. Ufahamu eh? Maanake kukaa ipatikane kiasi cha kuweza muda wa tulizana mtu pahala hivi, na sio mtu yoyote tu, mwendawazimu hakubaliki, mwanamke alikuwa na hedhi na nifasi hakubaliki. Wal aslu fihi alkitabu wassunnatu walijma. Asli hii itikafu imepatikana wapi? Asli yake ndani ya Qur'ani ipo, ndani ya hadithi ipo, na ijma ya ulama ya wanazuoni. Wa huwa min asharai alqadima, na ni katika sheria za tangu zimetangulia. Na watu wamekaa itikafu katika misikiti mitukufu, Masjid Haram, wamekaa watu itikafu miaka 20, miaka 30, sio nusu saa, sijui au kumi la mwisho, miaka watu wamekaa itikafu. Utawapata wapi watu hao wanafanya kukaa itikafu ndani ya misikiti mitukufu? Wamejifunga, unafahamu? Alafu anasema wasakata almusannifu an dhikri ma yataallaqu bihi min alkitabi. Mtunzi kama kaida yake Al-Imam Nawawi radhiallahu anhu wa rahimahu wa nafana bi, yeye kila kitabu nini, kila mlango ilikuwa kitu kina asili za aya, huzitaja aya kwanza, mlango kutaja aya imo ndani ya Qur'ani kuhusu itikafu. Ndani ya Qur'ani anasema, ndio anasema wasakata almusannifu, amenyamaza mtunzi rahimahullah, an dhikri ma yataallaqu bihi, na kutaja ambayo inafungamana na itikafu, min kitabu ambayo yamo ndani ya Qur'ani, ka kauli taala watahira watahira, anaambia Nabillahi huyu hapa ni watahir baitia litaifina walakifina, alafu warukai sujud, tahirisha nyumba yangu, yani Alkaaba, watu ambao litaifina watakuja kufanya tawafu pale, walakifina watakuja kukaa kufanya itikafu, warukai sujudi ambao watakaoswali. Hiyo imetajwa tu min itlaq aljuzi wa iradati alkulli, kusujudu na kurukuu, lakini kusudio yake ni swala, watakuja kuswali. Al-aya ameacha, anasema wasakata, alafu kaandika nini? Nisyana, sio nisyana, ala kusahau, ala kusahau, kaghafilika. Haya, an Ibn Umar radhiallahu anhuma, inatokana na Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu ameliradhi yeye na babake. Qala, amesema kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, alikuwa mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, yaatakifu al-ashra al-awakhira ya Ramadhana, anakaa itikafu kumi la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Muttafaqun alayhi, hadithi ipo kwa Bukhari na Muslim. Kumi la mwisho lile akikaa itikafu. Wa an Aisha hapo anasema fawaidul hadith fihi, Tena hadithi hii, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yataharra furas alkhairi, alikuwa akijipotolea akipatiliza fursa za mambo ya khairi, wayantahizuha wala yadau al-ashra al-awakhira min kulli Ramadhan tafutuhu min ghairi itikafin wallahu ta'ala. Yote kuonesha kwamba pia katika kumi la mwisho la Ramadhani lile anahakikisha kwamba halimfutu kukaa itikafu, kwa sababu kumi la mwisho lile ndio alikuwa kalipigia kambi, kwa sababu ya kujua kwamba ndani yake kuna ile Lailatul Qadri, katika kauli zilizokuwa zenye nguvu. Ingia hadithi ya pili, anasema ana Aisha radhiyallahu anha, hadithi inatokana na Aisha, Mwenyezi Mungu amwwie radhi, anna nabia sallallahu alaihi wasallam. Sijui kwa nini huyu akitajwa haisemi radhiallahu anhuma, pamoja ni babake ni sahaba, wale wengine wote wasema radhiallahu anhum. Sijui sasa, sijui kama katika mustalah hadithi imetajwa hii, sijui kwa nini hatajwi babake sahaba Sayyidina Bakr Siddiq. Wote wakitajwa kina Abdullah bin Umar, kina Abdullah bin Abbas, sema radhiallahu anhuma. Haya, radhiallahu anha anna nabii sallam, hakika mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam, kana ya'takifu al-ashra al-awakhira min Ramadhana, alikuwa ikiitikafu katika kumi la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata tawaffahu Allahu ta'ala, mpaka akamfisha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala. Tawaffahu, akamfisha. Anasema ghayatan au ghayatun lima dallat alayhi, huu ni upeo ambao umejulisha juu yake, kana min adawam, kwamba alikuwa katika kudumu. Qila kwamba yeye kwamba akiwa hawachi, maana toka alipoanza jambo hilo kukaa itikafu kumi la mwisho hakuacha mpaka amekufa, kukaa itikafu kumi la mwisho. Qila lughatan wa qila urfan, wengine wanasema hiki lugha, wengine wanasema urfan, kidesturi. Inawezekana hapo kati pengine hakukaa. Thumma atakafa azwajuhu ba'dahu, kisha akafuata mwendo huo wake zake radhiallahu anhunna, ai fil ashri almadhkuri, katika ile kumi lilotajwa nalo ni kumi la mwisho. Muttafaqun alayhi, hadithi ipo na Bukhari na Muslim. Alafu ile hadithi ya mwanzo ile kuna kitu hapa tusitoka fahamu kwamba itikafu ati lazima mtu awe amefunga. Wako kuna madhehebu wamechukua hivyo kwamba itikafu kwamba ili ikubalike itikafu mtu awe yumo ndani ya somo. Sisi madhehebu yetu haipo katika mpango ya Imam Shafi'i. Madhehebu yetu itikafu nakaa bila somo, itikafu ni siku yoyote, bora kuna masharti yale yakamilike tu basi. Hapo kidogo kwenye sherehe hii alisema qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, inna sawma laysa bisharti li sihhati al-itikafi, hii saumu haikuwa kwamba ndio sharti ya kusihi itikafu, bali yasihu itikafu al-muftir, itikafu ya mtu alikuwa kufunga aliyekula inasihi itikafu yake. Wakala akasema laysa lilitikafu dhikrun makhsusun wala fi'lun akhar siwa al-lubsu fi al-masjidi bi niyyati al-itikaf, siwa al-lubsi fi al-masjidi bi niyyati al-itikaf. Amesema Imam Nawawi haikuwa hii itikafu kwamba mtu akiwa itikafu alete dhikri maalum ndio akamatana itikafu yake, wala fi'lu maalum wala alete na kitendo kile labda afanye hivyo. Siwa lubthi fi almasjid bi niyyati itikaf. Itikafu ni kukaa ndani ya msikiti kwa nia mahsus basi. Hata ukinyamaza kimya utapatikana itikafu, hata ukilala pia itikafu utapatikana, si lazima ukae kitako. Au hata kama kulala ula kukaa kitako, ukaingia ukaona zunguka zunguka kama vitabu vya fiqh inavyosema, ukaingia huku kama msikiti wa Ijumaa ule au Jibril tuseme msikiti wa Ijumaa mkubwa ule una milango huku, kisha unatoka makaburini kule, ukaingia pale ukati na sunna al-itikaf fi hadha al-masjid muda iqamati fi pole pole, ukapatikana muda ambao kuweza wewe kuhesabika umekaa ndani ya itikafu.
Ukatoka mlango wa pili kule, huu muda wote uliopita njiani ndani ya msikiti umepata itikafu. Ufahamu eh? Anasema walau takallama bikalami dunia, akakaa itikafu akazungumza maneno ya kidunia, imeharibu itikafu yake? Haijaharibika. Au kakaa nani itikafu, yeye ana kazi ya kushona kofia, sasa akaa anashona kofia, hajashughulika na dhikri, hajashughulika na kusoma Qur'ani, hajashughulika na jambo lolote, kakaa anashona kofia zake ndani ya msikiti. Vipi? Itikafu imepatikana na kazi yake inakwenda sawa. Kuna watu wakali, maana kwamba itikafu vipi unashona kofia msikitini bwana? Mara tu kwa mtu mkali. Unajua kuna watu wakali siku zote wao. Basi yote hasa ulama wakubwa. Haya yote maneno yake Imam Nawawi. Na Imam Nawawi ni Sheikh al-Madhhab, Sheikh wa madhhabu ya Imam Shafi. Cheo chake kikubwa bwana. Ndio anasema au amila sun'atan min khiyatatin au ghairiha lam yubtil itikafu, haibatilishi itikafu yake, endelea ukaa itikafu itahesabika. Hata ukala basi pia kala ndani utabadilisha itikafu, batilishi tena kula kwenyewe basi ukaletwa na tasa la maji kuosha mkono ndani msikitini pia ibadilishi. Imam Shafi anasema yeye ndio mwenye madhehebu, lao watu walikula msikitini na likapitishwa tasa kuosha mikono, vipi haifai? Nafaa, hakuna tabu wala kuna ukaraha wala kuna dhambi kuna msikitini. Kuna msikiti mingine pia wataki watu wale ndani, pengine labda kwa unadhifu msikiti usichafuliwe, hapo sawa. Alafu itikafu si wajibu, ni sunna, ijmaa ya wanazuoni. Qad ajma almuslimuna ala istihbabi, kwamba itikafu hii ni sunna, anao laysa biwajibu, na kwamba imetiliwa mkazo katika kumi la mwisho. Haya, sasa hii hadithi ya pili faida zake anasema fi muwadhabati nabii sallallahu alaihi wasallam ala itikafu fil ashr awakhir min Ramadhan, inaonyesha kudumu kwa Mtume sallam katika kumi la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata tawaffahu Allah taala, mpaka Mwenyezi Mungu akamfisha. Wa fi, na ndani ya hadithi hii itikafu azwaji nabii sallallahu alaihi wasallam, kadhalika min baadihi sallallahu alaihi wasallam, vile vile kukaa itikafu wake zake Mtume sallam ridwanullah alaihinna, wao baada ya kufa Mtume sallam walishika na hili jambo nao wakawa na itikafu kumi la mwisho hili. Hadithi hii ya pili tumesoma. Wa Nabii Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi kutoka Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qala, amesema kana nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam, yaatakifu fi kulli ramadhana 10 ayyam, akikaa itikafu katika kila Ramadhani siku 10. Walamma kana al-amu alladhi qubida fihi, zama ulipokuwa ule mwaka ambao yeye ndo alichukuliwa akafa ndani ya mwaka huo, itakafa 20 yauman, alikaa itikafu siku 20. Rawahu al-Bukhari, hadithi ya Bukhari. Wanajua ya watu wanaokaa siku 10 tu za mwisho hii hadithi kama kakaa siku 20, sijui akijua atasema vipi. Watu wameshika hizi siku 10 tu basi. Hadithi tena kubwa amepokea Imam Bukhari, lakini kuna wengine Imam Bukhari kwao hakubaliki. Tuna tabu wewe, kuna watu hawamkubali wala Imam Muslim. Na sisi madhehebu yetu ukisoma 40 Nawawi tu hadithi ya mwanzo ile ya nia ile imepokewa na Sayyidina Umar ibn Khattab, hadithi ile imepokewa na Bukhari na Muslim. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa mpaka mwisho. Akasema hadithi hii imepokewa na hadithi na ni maimamu, kasema imama rawahu imama almuhaddithin, imama almuhaddithin, maana ilikuwa nuni kwa sababu idafa mpokea maimamu wawili hadithi, akataja majina yao Imam Bukhari na Muslim. Anasema lafzi fi sahihaima, fi sahihaihima, katika sahihi zao mbili, aladhaini, ambazo huma sahihi mbili hizo asahul kutubi baada al-Quran, ndio vitabu vilivyokuwa sahihi mno baada ya Quran, Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Sasa kuna watu wana sahihi zao zilizokuwa sio hizi ambazo hata watu wengine hawazijui. Kwa hivyo mtatasikia mengi katika hiyo. Sasa dawa ni kusoma tu basi, ukisoma basi itakuwa ni dawa kubwa. Kama mtu hasomi atapata tabu. Mambo wewe ushazoea tu Bukhari wewe, rawahu siku nani sijui, anataja jina mtu hata hamjawahi kumsikia.
Ah, huyu ni mwanachuoni mkubwa, shekhe huyu. Haya, kwa hivyo alikaa ule mwaka wake wa mwisho ambao kafa ndani mwaka ule, kakaa itikafu siku 20, na hadithi kaipokea Bukhari. Itakafa 20 yauman, 20 hiyo kuna re ye na nunu kusema ashur, siku 20 yauman, siku 20. Rawahu Bukhari, hadithi ya pokea na Imam Bukhari. Ndio anasema na sherehe. Wa Nabii Huraira radhiallahu anhu qala, amesema kana nabii sallallahu alaihi wasallam yatakifu fi kulli ramadhani 10 ayami, alikuwa Mtume sallam akikaa itikafu katika kila Ramadhani siku 10. Wa kana awalan yatakifu al-ashr al-awsat, mwanzo akikaa itikafu katika kumi la katikati lile, mfahamu anasema sherehe yatakifu al-ashr al-awsat talaba li lailatul qadri, anafanya hivyo kwa sababu anazengea, anaitafuta ile lailatul qadri anayotaka. Thumma ulima au thumma alima, kisha kajua anna fi al-ashr al-akhir au ulima, inaweza kuwa akajulishwa, mfahamu lakini uzuri thumma alima, kisha akajua anna fi al-ashr al-akhir, kwamba katika kumi la mwisho. Fasara yataki, fakawa anakaa itikafu kumi la mwisho, kama yubu ile hadithu Said al-Mazkur, kama inavyoashiria hadithi ya Said al-Mazkur iliyotajwa fi babi al-itikaf, katika mlango itikaf, min al-Bukhari, kutoka Bukhari. Falamma kana al-amu, alipokuja ile ma naweza kusema falamma kana al-ama binasbi ala dharfia khabar, itakuwa khabari, wa birrafi ala annaha tamma. Falamma kana al-amu alladhi qubida fihi, itakuwa sikana naqis. Alipokuwa ule mwaka ambao aliochukuliwa roho yake akafishwa, itakafa 20 yauman, alikaa itikafu siku 20, ziyadatan, ali ya kuzidisha ijtihad, ziyadata ijtihadi fi taa, ali ya kuzidisha kujitahidi katika taa, lidunubil ajali, kwa sababu kukurubia ajali, anajua mimi sasa naondoka tena. Wala'allahu akhdhuhu au akhadhahu, wala'allahu akhadhahu, kwamba kachukua hivyo, ai dunubu ajali, kukurubia kwa ajali. Kama saraha bi khitabuhu libintihi as-sayyidati Fatimata radhiallahu anha min mudarasatihi Jibril ma hu dhalika al-am al-Qur'ana marratayn, au kama alivyokuwa akiweka wazi, imeweka wazi khitabu yake kumwambia binti wake Sayyidatina Fatima radhiallahu anha, kutokana na nini? Min mudarasatihi Jibrila ma hu dhalika al-am al-Qur'ana marratayn, kwa sababu zote wanahitimisha kila Ramadhani mara moja, yeye na Sayyidina Jibril wanasoma, lakini mwaka huu ikasoma mara mbili khitma. Unafahamu? Akajua basi safari iko karibu. Wa fil hadith Captain Bahar Captain Kitab. Wa fil hadith, katika hadithi mfahamu, alhaddu ala alijtihadi fi tabudi, inahimiza kufanya jitihada katika kufanya ibada, wal irad anil aradi dunyawia, na kupa nyongo kupuza mambo haya yanayozukia kidunia, inda khawatim al-umri wa sini al-kibar, ushajiona mtu ushaingia utu uzimani, mambo ya dunia tena mtu hayawache, azidi kupania kufanya mambo ya kheri kila wakati, ajifunge na ibada. Ndivyo alivyofanya Mtume sana, kaongeza siku 10 nzima baada ya kwa siku 10 kila mwezi, miezi iliyopita katika miaka iliyotangulia, huu mwezi anajiona na safari iko njiani, kaongeza siku 10. Kuna watu wanakaa itikafu tokea mwanzo wa Ramadhani. Vipi? Sawa, kheri, faman tatawwa fa huwa khairun lahu, anajitolea basi ni kheri kwake kufanya. Lakini sasa tu mambo mengine Ramadhani, mtu itau kulli dhi haqqin haqqahu, na mkeo unakaa Ramadhani mwezi mzima, yule mke kweli mwezi wa ibada Ramadhani, lakini kuna siku unatakiwa watu saatan fa saatan. Mtume asema taka kustarehe, kwa watu washafikia pahala kwamba maji mengi hawawezi kwenda huko tena kuogelea, basi kama wamekubaliana haya. Lakini kama mtu ana mke au wanawake zake, naona kama itakuwa na yeye bado na wake bado wanahitaji kuogelea kwenda maji makubwa, basi uzuri awe nao bwana, kuliko kujifunga mwezi mzima umekaa itikafu, hususan wakati wetu, wakati unakwenda mbio watu Kila mambo watu wanataka kuwahi, katika mambo yanayowahiwa na hayo pia yawahiwe. Haya, alafu kasema rawahu al-Bukhari, hadithi kapokea Imam Bukhari. Wama aumat ilayhi ahadith al-babi min kauni al-mu'takif saiman wal muddatu mutatawilatu huwa al-afdal. Hadithi kile ambacho kinaashiria hadithi hizi za mlango huu kwamba yule aliyekuwa amekaa itikafu aliyekuwa amefunga inakuwa ni bora zaidi. Fahamu, ikiwa mtu kafunga kwa itikafu inakuwa ni bora zaidi, na kwamba muda kila ukiwa mrefu pia inakuwa ni bora zaidi. Fa illa fa aqalluhu inda imamina Shafi'i ma yusamma lubthan, kwani muda ambao unahesabiwa mtu kakaa itikafu katika dhehebu la Imam Shafi'i radhiallahu anhu ni ile kitu al-lubth. Al-lubth kukaa muda mtu kutulizana ndani kidogo hivi, basi umepatikana itikafu, patikana muda mchache tu, hata kama hukunjuki kusali hata rakaa moja, al-lubth muda mdogo sana, lakini binia, pamoja ni iktara binia, kama kutanishwa na nia, idha iktarana binia, mtu akikutanisha na nia. Wala yushtaratu fi somu khilafa li baadhi al-aima, wala kwa Imam Shafi hapajawekwa sharti kwamba itikafu lazima mtu awe amefunga, isipokuwa katika baadhi ya maimamu ameweka sharti hiyo, mtu akikaa itikafu lazima awe amefunga. Kwetu sisi hakuna kitu hicho. Naam. Fawaidu alhadithi, faida hadithi fi isharatun, kuna ishara ndani yake, ila alizdiyadi min alkhairi, kuzidisha khairi mtu, liman balagha aqsa alumri, mtu shafika tena umri mkubwa, azidishe khairi. Umri kama huu wetu sisi umau ushafika miaka 50 tu, usisubiri. Lakini bado mtu kila akiwa mkubwa, kwa vile nafsi haikongi, mtu anajiona bado kidogo, bado mdogo. Kila anapokuwa mtu anajiona bado. Tena hata leo vijana na unaona kama size yake. Yeye kishafika 50 anaona sisi anaona size yangu. Tazungumza nao tena wewe ana act sasa anajiona kwamba mimi bado ni mdogo. Sasa kila ukiwa ushakuwa umekurubia kwenye umri tena naangalia umefika umri mkubwa, upanie kufanya ibada zaidi, ujifunge na ibada na mambo ya dunia mtu aachane nayo. Ndio inavyotakiwa kama alivyofanya Mtume sana. Tusema na pia. Wa fi, na ndani ya hadithi ma kana alayhi sallallahu alaihi wasallam min jitihadi fi ibada, yale anaonyesha aliyokuwa nayo Mtume sallam katika kujitahidi katika kufanya ibada. Mtume sallam hakuna aliyomfikia Mtume sallam katika kufanya ibada. Kafanya ibada mpaka miguu yake kaya imevimba, pengine na kuchanika. Kwa sababu ya nini? Kusimama kuswali sana. Mtu ambaye kishasamehewa dhambi zake hana wasiwasi, yeye ndio bwana wa umma huu, sio umma huu na wote tokea Adam mpaka atakaye kuja mwisho. Ana sayyid walad Adam wala fakhra, na yeye ndio itakuwa bendera iko mkononi mwake umma zote zilizotangulia. Sasa ilikuwa kama mtu wa kujibweteka alikuwa kishapewa ishara namna hiyo, lakini ndio yeye ndio kwa kifanya ibada kubwa. Au ile hadithi kursi ile inasema lao likusanyika binadamu wenu na majini wenu wote wakawa kama moyo wa mtu mmoja aliyemcha Mungu zaidi. Wakasema wanazuoni, moyo wa mtu mcha Mungu zaidi naye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema alitumzidishia Mwenyezi Mungu lolote. Au mkakusanyika nyinyi mabinadamu nyote nyinyi, wa kwanza wenu na mwisho wenu, na majini nyote wote, wa mwanzo wao na mwisho wao, wakawa juu ya moyo wa mtu mmoja aliyekuwa mwovu, naye ni Ibilisi, basi hawatomdhuru Mwenyezi Mungu kwa chochote. Sasa ukija katika wema kwamba mtume ndio mbora, hakuna aliyekuwa mbora zaidi kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa anasema wafina, ndani hadithi ma kana alayhi sallallahu alaihi wasallam, yale alikuwa naye Mtume sallallahu alaihi wasallam bila jitihadi fil ibada, katika kujitahidi na ibada, ni sawa aliyokuonyesha. Wa khasat fi Ramadhan, na hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani Mtume sallallahu akifanya zaidi ibada, ambao ndio kaza Jifunge kimbwembwe kisawasawa katika kumi la mwisho. Mtume huyo Mwenyezi Mungu sana. Sisi je, sisi ndio zaidi basi. Tuko na madhambi tufanye zaidi kupania kwenye ibada. Alafu mambo yote haya hizi nyiradi zote yeye mtume akivifanya sawa sawa. Sio labda akatoa dozi tu watu wafanye hivi, yeye mwenyewe akifanya. Sijui kusoma hivi nini yeye akifanya. Unaona zile tunaambiwa kama rakaa zile muakadatu aziwache akiwa safarini, akiwa mjini. Sio labda akasema tu. Akileta sasa akifanya. Dogo lile aliposema saqil qaumi akhiruhum sharban, akinyesha watu kwenda mwisho wao kunywa, basi kaonesha sasa kwa vitendo, kama ile hadithi ya Abi Huraira kuhusu maziwa alikuwa yeye Abi Huraira ndio ana njaa kweli kweli, wakapewa wale waliotangulia, akaamba wapi wale kwanza, wakanywa wale ahlu sufa wewe, mpaka kabaki yeye na Mtume sana, mwambia kula wewe kunywa, akanywa, akamwambia kunywa, akanywa mpaka akamwambia kunywa, basi sema sasa naona sina njia ya kuingiza, akanywa yeye mwisho. Kwa sababu nini? Katabikisha vile vitendo vyake, kitendo chake na kauli yake ile aliyosema. Kwa hivyo Mtume sallam alikuwa ndio mfanyaji kheri mkubwa katika viumbe wa Mwenyezi Mungu aliumba, basi ndio mfanyaji kheri mkubwa, kuna aliyomfikia sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtu kadri atakavyojiona anasogea kwenye mguso, apanie kufanya ibada zaidi. Tuna mguso sisi tumeikiwa, mtu akifika mgusoni hapo basi muda wake umekwisha. Basi kila akisogea mtu apanie kufanya ibada, apanie kufanya ibada kweli kweli, ayapuze mambo ya kidunia. Mlango unafuatia Kitabul Haji, chuo cha hija. Hija. Qala Allah Ta'ala, amesema mtukufu, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Tutakuja kuondokea mlango inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.